Bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika kambi ya Simba huko katika nchi ya Uturuki, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba wameweza kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2023 2024, ambapo tunaona Simba kwa sasa wanajifua kweli kweli. Hii ni kwa sababu Simba wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Super League, bila kusahau Simba watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ndani kama ligi kuu ya NBC na kombe la Azam Sports Federation Cup na ngao ya jamii. Na Simba ili kufanya vizuri basi wanahitaji kuwa na maandalizi bora. Sasa habari kufikie ni kwamba wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao waliweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea katika nchi ya Uturuki. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke Otos, mchezaji Will Essomba Onana pamoja na mchezaji Che Malone Fondoh, na bila kumsahau Kramo Aubin. Wachezaji hawa waliweza kufika salama salmini katika nchi ya Uturuki, na wachezaji hawa wameweza kuanza mazoezi katika nchi ya Uturuki wakiwa na klabu ya soka ya Simba. Kama inavyoonekana katika video yetu, huu ni mchezaji Che Malone Fondoh akiwa amevaa jezi namba 6, ambapo mchezaji huyu ni beki wa katikati ambaye Simba inatarajia mambo makubwa kutoka kwake. Na bila kumsahau mchezaji mwingine ni Kramo Aubin, ameweza kupewa jezi namba 24 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Hassan Dilunga Saleh. Na bila kusahau mchezaji Will Essomba Onana ameweza kupewa jezi namba 7 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na kama kawaida Jean Baleke Otos ataendelea kubaki na jezi yake ambayo alikuwa akiivaa katika msimu uliomalizika. Kwa hiyo ukiangalia katika video yetu wachezaji hawa wameweza kuanza mazoezi. Ukiangalia hapo walikuwa kila short sprinting, kwa maana kwamba wameweza kukimbia, na mara baada ya kukimbia basi wachezaji hawa wakaweza kupata wasaa wa kuchezea mpira, kwa maana kwamba kupiga control pasi za hapa na pale na kuweza kupewa mazoezi binafsi, kwa sababu ukiangalia wachezaji hawa waliweza kuchelewa kufika kambini. Kwa hiyo kuna kikundi cha wachezaji wa klabu ya soka Simba ambacho kiliwahi kufika kikiongozwa na team captain John Raphael Bocco. Wao tayari wameshaanza mazoezi na kuweza kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo kilichofika kwa wachezaji hawa ni kuchezea mpira wa kina Jean Baleke Otos, Essomba Onana, Kramo Aubin pamoja na Che Malone Fondoh. Na mara baada ya hapo wachezaji hao watakwenda kujumuika na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba Sports ili kuweza kutengeneza chemistry ambayo itakwenda kuifanya Simba kuwa bora zaidi. Kumbuka mchezaji naye pia Clatous Chota Chama bado yuko nchini Tanzania, na Chama pamoja na Fabrice Ngoma wanatarajiwa kuondoka nchini Tanzania siku ya Ijumaa. Kwa hiyo na wao pia wakifika kule katika nchi ya Uturuki moja kwa moja watakwenda kuanza mazoezi mepesi ya utimamu wa mwili, na mara baada ya hapo wataingizwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwenda kuungana na wale wachezaji wengine. Kwa hiyo stori kubwa ni kuhusiana na Kramo Aubin, Che Malone Fondoh, mchezaji Will Essomba Onana pamoja na Jean Baleke Otos kuweza kufanikiwa kuanza mazoezi wakiwa katika nchi ya Uturuki na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, kama ni mshabiki wa Simba, nenda eneo la comments ka comment. Kwa upande wako taarifa hizi za wachezaji wa kuanza mazoezi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment hapo ka comment, na kama bado hujasubscribe channel hii, tunakuomba ubonyeze neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa murwa na taarifa za ukweli utazipata hapa hapa. Asante, bye bye.